Kazi kubwa ambayo imefanyika hapa leo. Lakini zaidi pia mkuu wetu wa shirika pamoja na baba paroko, kazi kubwa wameifanya. Hebu tuwapigie makofi jamani. Sisi na wenzangu tuliona tu tuungane, lakini hasa hasa kuwa sehemu ya ibada hii kubwa sana. Na nimefarijika kwamba kwa kweli nilikuwa na watu wengi, na mimi baba askofu na wenzangu tumeahidi kwamba tutakuwa familia ya parokia hii ya Kibamba kuanzia leo. Lakini pia kwa ile kwaya ile nimeona mnaimba vizuri. Mimi pia nilishakuwa mwimbaji wa kwaya, lakini wakati fulani majukumu yanakuwa yametingatinga na kosa kwenda mazoezini. Kwa hiyo najua mna walezi, lakini na mimi basi msinisahau kuwa mlezi wenu kwenye kwaya yenu. Lakini pia jambo la pili, hapa nimeona kuna masista, lakini kuna mapadre, kuna watawa. Wakati fulani huko waliko huwa wanalea watoto yatima na watoto wengine wengi ambao wana mahitaji maalum. Mimi nitafarijika sana tuendelee kuwasiliana ili pia na sisi tuendelee kuwa msaada kwa yale mnayoyafanya, majitoleo yenu katika maisha yetu ya uhai hapa duniani. Kwa hiyo kwa lile lolote ambalo mnaliona sisi tunaweza kuwa sehemu ya kulitatua, basi msisite angalau kuambizana ili na sisi tuwe sehemu ya kuyatatua hayo ambayo ninyi mmekushayaanzisha. Na jambo la mwisho kabisa, Baba Askofu, tunakushukuru sana kwa wema wenu wote. Mimi ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kufika hapa. Ukipita pale barabarani huwezi kujua kama kuna kanisa kubwa huku ndani, lakini kwa kweli ni kanisa ambalo nadhani kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa kweli linasadifu jina lenyewe. Ni kanisa kubwa na zuri sana, na hongereni sana tena. Kwa baada ya kusema haya, Baba Askofu na Baba Paroko, tunawashukuru sana, na nilikuwa nimekwisha kunongoneza kwamba tunaomba uturuhusu ili pia tukaendelee na machache. Hapa nimemwona pia ndugu yangu Mnyika yuko hapa, tunashirikiana naye kwa kazi nyingi, lakini makanisani kama hivi ndio sehemu ambayo tunaweza tukashikana mikono tukafurahi. Wakati fulani kuna mahali unaweza ukamuona ukakimbia kwamba wasije akasema na wewe umehamia huko, lakini hapa angalau ni sehemu nzuri ya kukutana na tukamshuhudia Mungu mwenyewe kwa nguvu zake na baraka, na tukaendeleza maisha katika utashi wa umoja, mapendo na mambo mengineyo. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.